Ndengo, mkurugenzi mkuu kampuni ya Haippa Market Solutions, kampuni ya umma inayowaelimisha na kuwawezesha Watanzania kushiriki uwekezaji na hasa uwekezaji mkubwa unaofanyika katika nchi yetu. Naomba kipindi cha leo nikitumie kueleza faida zinazotokana na uwekezaji au mwananchi kushiriki uwekezaji mkubwa, kushiriki hasa uwekezaji kwa njia ya hisa. Faida namba moja ni kwamba uwekezaji unafanyika kwenye makampuni makubwa yanayofanya biashara ndani na nje ya nchi, na hivyo wewe kama mwekezaji huna sababu ya na wewe kwenda kuwa sehemu ya watu wanaosimamia zile shughuli, bali wataalamu wanaajiriwa na wanasimamia shughuli za kampuni, na kwa uzalishaji wao basi kampuni inapata faida, na kampuni inapopata faida, wewe unapata sehemu ya gawio la faida ambalo linakuwa linatolewa na kampuni kila mwaka au kila nusu mwaka au kila miezi mitatu. Kwa hiyo faida ya kwanza ni gawio la faida linalotolewa na kampuni kila vipindi au kila mwaka, nusu mwaka au kila miezi mitatu au wakati mwingine kila mwezi. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ni kwamba unapata kipato ambacho hakitokani na jitihada za wewe kusimamia zile shughuli moja kwa moja. Baadhi ya shughuli ukuta ni za kitaalamu na zinataka muda, lakini kupitia uwekezaji basi unakuwa unapata kipato ambacho kinakuja kwenye akaunti yako mara kwa mara, wakati wewe ukiwa unaendelea na shughuli zingine, na hivyo ni rahisi wewe kuwekeza kwenye vyanzo vingi ambavyo wewe unaweza kuvisimamia kwa urahisi kuliko ambavyo ungewekeza kwenye biashara nyingi ambazo huwezi kugawanyika kuzisimamia. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, hisa zina tabia ya kuongezeka thamani. Leo kwa mfano hisa ya Haippa ni shilingi 750, lakini nataka nikwambie baada ya miaka miwili mitatu unaweza ukashangaa hisa ya Haippa imefika shilingi 5,000, 7,000, 10,000. Kwa hiyo mtu aliyenunua hisa za 150,000 bila kuongeza kitu chochote anaweza akajikuta mtaji wake au thamani ya hisa zake imeongezeka kufikia labda shilingi 500,000 au 1.5 milioni kwa sababu tu ya kuongezeka thamani kwa bei ya hisa za kampuni husika. Lakini faida nyingine kubwa pia ni kwamba hisa ni mali inayotumika kuweka dhamana. Kupitia hisa una uwezo wa kupata mkopo kwenye benki au taasisi nyingine yote ya fedha kwa dhamana ya hisa zako. Sasa Haippa tumekuja na ubunifu mahali ambapo tunasema hisa yako inaweza pia ikakuwezesha kupata dhamana mara tano, mara sita, mpaka mara 10 ya thamani ya hisa zako. Kwa hiyo mtu mwenye hisa za 200,000 anaweza akapata mkopo mpaka 1.5 milioni, 2 milioni. Mtu mwenye hisa za 500,000 anaweza kupata mkopo mpaka milioni 4, milioni 5 kwa dhamana ya hisa zake na dhamana ya kampuni ya Haippa. Sasa hizi ni fursa ambazo huwezi ukazipata mahali pengine popote ila kupitia fursa zinazotengenezwa na dhamana inayotokana na uwekezaji kwenye makampuni makubwa, hasa uwekezaji kwa njia ya hisa. Na mimi mpaka hapo umenipata na umepata faida za uwekezaji kwa njia ya hisa, na nikukaribishe kuendelea kupata elimu yetu. Basi usisite kuingia kwenye menyu yetu mara kwa mara kwa kutumia *149*46*23#, na hapo utakuwa umetupata mubashara na utapata huduma na elimu kutoka Haippa Market Solutions. Lakini pia unaweza kutembelea kwenye tovuti yetu www.haippa.net. Hapo pia utapata huduma na elimu kutoka kampuni yako pendwa ya Haippa Market Solutions.